Wakisupport support na pap.
Ni jambo la maana. Wale ambao wana support government, you are free. Wale wako against hiyo abracadabra ya government of this country, you are free. Kama mimi mwenyewe sasa niko against hiyo abracadabra kwa sababu kuna jambo moja ambaye mimi huwa natamka kila wakati na si kupenda kwangu, hiyo ni jambo ambaye iko kwenye Quran tukufu, inaitangwa Suratu Asri. Ni sura ambayo iteremka kuanzia saa 9 mpaka saa 11. Inasema wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqq watawasaw bil sabr. Na hapa katika hii asiri mwanadamu iko katika hasara, ila mwenye kuamini atende haki na akataze na maovu. Mimi niliamua basi niwe maskini jeuri, mtu ambaye anatenda haki, najaribu kwa kadri ya uwezo wangu na nguvu yake Mwenyezi Mungu akinisaidia, nitende haki na nikataze watu kufanya maovu. Nataka kutamka kwa sababu ya wale ambao wako hapo, nikiongea hapo awali. Ya kwanza ni kinyume cha sheria ama ni kinyume na aibu kubwa kuona Deputy President of the country akijibiana na governor wa Nairobi City, capital city of the country, akamwambia si ndio tusababisha uingie. Furthermore anasema yeye ni kingpin ya kabila tofauti fulani ambayo iko Central Province ama Mount Kenya. Sasa hiyo ni kuonyesha kwamba wale ambao wanatoka Turkana, wale wametoka Mombasa, wale wametoka Ukambani, wale wametoka Western, hao hawatambui.
Mount Elgon.
Hiyo ni jambo ambaye kwangu niliona kama ni haramu on my side as a person. Ya pili, ninaona kwamba Sakaja iko sawa kabisa, kwa sababu ukiangalia saa hii Kisumu ile ambayo tulikuwa nasema kwamba ni town ikitamkwa kipindupindu ilikuwa inapatikana Kisumu. Today ni one of the cleanest cities in East and Central Africa. Hiyo ni njia moja ya kuonyesha kwamba wale wako na utawala bora, si kwamba bora utawala. Ya tatu, nataka kuambia mambo ya kusema kwamba unatoa watu wachafu unajaribu kuwavuta, hiyo inakuwa ni ujinga. Unaambia kwamba ukianza urafiki na bitu Kikamba tunasemanga ukezo umenyana na kingolondo kuwete ya nyumba.
King'olondo.
Ukifanya urafiki na vitu itakuletea mavi kwa nyumba. Sasa mimi nataka kuambia hii usukuma mavi na nyuma hii. Believe me or not. Huwezi kuniambia mimi nimelipa license ya more than 50,000 ya nduka. Naona niambia kwa sababu wewe ni oka rafiki yangu, uje ukaa kwa mlango uuze zile vitu nauza ndani ya duka na ulipi license. Surely hata kama Mungu anasema penda wenzako vile unajipenda, kusema hilo kweli wewe hapo una vinya. Ya pili, nimekomboa hoteli Goodwill, nimelipa kitu kama 100,000 ama 200,000. Nimeongeza tena, nimelipa license ya 50,000. Nimeandika watu, kisha baadaye wewe umepewa kazi ya kubeba chai, unauza the same chai ile anauza that bob, wewe unazungusha barabarani, ukiuzia watu barabarani, uje mahali wanakaa. Una expect watakuja kwa hoteli yangu kunywa chai shwe? Saa zingine kuna ingine Wakenya saa zingine wanataka kuleta ujinga ambaye haiwezi kubalika.
Ni hujuma,
Hata kama ni shetani anatawala dunia, naweza kuambia yenyewe mimi ni shetani, ni hujumu, lakini hii sitakubaliana naye.
ni hujuma.
Ya tatu, huwezi sema kwamba ati kwamba mimi niliongea na Wakikuyu wakaniweka wakakuweka kuwa governor. That's total nonsense. Nenda waambiwe na ningependa watu wa media wamtumie mpaka kwa hiyo simu yake aweze kuona yeye mwenyewe. Nganga anakuambia wazi. Ukaa ukijua ukitaka kwenda kutuma watu waje nikate shingo, hata wote utanifuata tu. Huwezi kaa milele. Utatumana ni wawe leo. Wale walikuwa wamepita vita za watu, hawa mapresident ambao wamepita vita za watu kama kina JM Kariuki, kina Robert Ouko, hadi wa leo hawako. Hawako kabisa. Katika president watano ambao wanne ambao tumekuwa naye, sasa hii watatu weko chini. Na watu wale wamepita na vichwa zao tayari wamewapata huko. Kwa hivyo hata wewe ukipita na yangu, hata wewe utakuja baadaye unipate wapi? Na nikwambia mzee, vile nikwambia ni hivyo hivyo tu. Hakuna njia nyingine. Kwa sababu ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli.
Ukaa ukijua. Mimi nataka kuwaambia wazi, kama ingekuwa ni kuongea na watu wa Mount Kenya wakakuwekea Sakaja kwa gavana, hiyo ni utoto wa hali ya juu na ujinga wa hali ya juu, kwa sababu kama angekuwa ndio alikuwa anaweka hapa in Nairobi, out of 17 MPs, 12, 13, 13 out of 17, 12 out of 17 ni wa Azimio. Mbona hawakuweka UDA? Ukiangalia 56 out of 85 naye ni MCA ni wa Azimio. Kwa nini hawakuweka MCA? Women rep wa hapa Nairobi ni Azimio. Mbona hakuweka UDA? Na senator ni Azimio. Yeye ndio gavana. Kwanza hata mwenyewe kupita kwake kuingia hiyo kiti ni abracadabra. Ikimulikwa vizuri na ukweli wa Mungu, hata yeye mwenyewe atakuwa. Kwa hivyo Sakaja anajaribu kujitetea kwa sababu anajua alipata kwa njia isiyo halali. Kama ulipata bibi yako na njia ya refu na ukakaa naye ukamficha mahali umemficha mkazaa watoto tano na akanyamaza, usiletange mdomo mwingi, kwa sababu akisema afungue vitabu utaenda jela. Mungu awabariki. Mimi nataka kusema neno ambaye ni rahisi nikimalizana naye. Wale ambaye mmesema kwamba wavutwe, kuna vitu zingine ambaye lazima zitawafuata. And ndiposa nimesema by next year Mungu akijalia, by next year Mungu akijalia, itabidi tu watu waonane ana kwa ana. Ni lazima tusukumane, kwa sababu kitu ya kwanza 100 days tumeshamaliza na unga bado haijakuwa 75 shillings. Transport sector sasa hii watu wanalipia more than 3000 kwenda Kisumu, mahali ambayo watu wanalipanga hata shilingi 800. Kwa hivyo sijui Mombasa imeongezeka bei, hapa Ukambani imeongezeka bei, hata kwenda hapa tu Kiambu inaongezeka bei.
Mombasa 4500.
Kwa hivyo hiyo ni njia ambayo tunastahili kuwa tuiangalia. Hatuwezi kuwa kama tunaruka mkonjo tukanyanga mavi. Hatuwezi kuwa kama tulitoka mahali ambayo tulikuwa tumepumzika vizuri, at least tulikuwa na nafuu. Tulikuwa tunapata ile kitu inaitwa paracetamol wakati wa Kibaki. Hata kama tulikuwa tumeumia, lakini tulikuwa at least hatuko vile, tuko afadhali. Unajua kuwa afadhali si kwamba umepona. Uko afadhali. Wewe ni mgonjwa, una malaria, lakini unaweza enda shambani ufanye kazi kidogo kidogo alafu urudi kwa sababu hauko poa. Lakini wakati wa uhuru tukavinywa tukaona wenyewe tumeumia sana. Ni kama watu wameangushwa kwa mkonjo, urinal side of the toilet. Na baadaye sasa tumerushwa tukaingizwa kwa choo kamili kwa kinyesi. Kwa sababu eli wale ambao tulikuwa nao, kwa sababu mambo sahihi imekuwa mbaya. Ndiposa waamini mbaya, angalia Nyeri, mahali ambaye Deputy President ametoka. Nimeona juzi kwenye statistics inasema kwamba wanaume more than 20 wamejinyonga within a duration of just 21 days mpaka jana. 21, 20, over 20. That means kama ni 21 over 20 kumaanisha ni 20 na. Hao ni wale ambao wamesoma. Na wale wamejinyonga na wakazikwa bila kutangazwa rasmi, unadhania ni wangapi? Na kama kwa deputy president watu wamenyonga namna hiyo, na iko Mount Kenya, kwenye slopes ya Mount Kenya, je, wale wa Ukambani ni wangapi? Waturkana ni wangapi? Baringo ni wangapi? Hiyo ni kuonyesha kwamba wanajinyonga kwa sababu ya matatizo ya nyumbani, kwa sababu wenyewe kula ni shida, kuvaa ni shida, na hii ni Christmas inaelekea, hauna chochote. Sasa hii nenda uangalie almost 99.9% ya wanaume wa Kenya sasa hii wanajiongelesha barabarani. Na baada ya kuwa na kiongozi tunakuwa na watu wa kupiga mdomo tu na kuambia ati tutegemee Mungu, sijui Mungu itakuwa, sijui mimi ni mtoto wa Mau Mau. Mau Mau ilisaidia nini? Mau Mau walikuwa movement kama Mungiki ambaye ilikuwa inajaribu kupigania mashamba ya Central Islands, White Islands. Na hadi up to date hawajaipata. Ndiposa nawaambia kwamba Wakenya baada ya kuruka waliruka mkonjo wakanyanga mavi, wakajikuta kwa shida kubwa kuliko ile ambayo ilikuwa. Kwa sababu kwa nini nasema hivi? Nataka kuweka hiyo kitu wazi wazi kinagaubaga ndio muweze kuelewa. Eli mzungu mweupe ule ambaye alikuwa ametawala awe kama zaidi ametawala kuliko hao mabepari weusi, kwa sababu mtu kama Gachagua ni mnyanyasaji. Ukitaka kuamini nenda Kieni upate mahali watu wamejenga kando ya barabara, naona nyumba ingine City Cotton nyumbani, hawana mbele wala nyuma.
Na ni kwao Nyeri, mahali ambaye amezaliwa. Toka hapa. Kumbuka vizuri 2007 watu walioumia sana Eldoret North, mahali ambayo president ametoka. Toka hapa, nenda hapa Gatundu, uende hiyo Gatundu town ujionee. Unasikia watu wengine wanashinda wakipiga maeo, unajua Raila yeye mwenyewe ni mtu wa kujipenda. Nenda Kisumu na niambie mtu kama Mluya akiongea akisema mambo ati Raila utengeneza Kisumu peke yake. Mtu wa kutoka Siaya town, Siaya County na kwenda Kisumu, na mtu yule ambaye ametoka Vihiga County kwenda Kisumu, nani iko karibu? Mtu wa kutoka nani, na kutoka nini Nandi County kwenda Kisumu, Kisumu town, na mtu wa kutoka Siaya County ama Migori ama Homa Bay kwenda Kisumu, ni nani iko karibu? Saa ingine tutumie akili, sisi ni watu wazima bwana. Hii ni Kenya ni yetu na lazima tuitengeneze, lazima tuitengeneze. Nikwambia kweli, hakuna njia nyingine. Hii kusema ati uihurumie government kuipatia time ni kama kusema ati unahurumia mke wako atazaa namna gani asikie uchungu. Na kama mtoto yuko kwa tumbo atakataa, atatoka aje bila kuumia? Lazima avumilie. Kwa hivyo sasa hii story mko naye ni yenu, amini usiamini, lazima tuisukume kwa machungu mpaka ielewe kwamba sasa sisi ndio hiyo ndio sisi ndio tunaitegemea kufanya mambo. Na wakumbuka kwamba sisi ndio tumewaajiri na tumewaajiri waweze kufanya kazi.